Mnaona matokeo ya kufuata sheria ya Yehova, kufuata kusudi la Yehova. Hata watu wanaochukiwa wanaweza kuishi pamoja na kufanya kazi pamoja. So tunaweza kusema kwamba sasa ni wakati ya kuanza kuabudu Yehova. Tunawaalika watu wote wajiunge nasi katika kuonyesha Ukristo wa kweli. Kwa nini tunasema kwamba tunapaswa kufanya hivyo sasa na haraka? Kwa sababu hali zinazozidi kuzorota za ulimwengu zinatimiza unabii wa Biblia kuonyesha kwamba mwisho wa mfumo huu umekaribia. Itatokea karibu sana. Tutaona karibu kwamba Yesu atamtupa yule nyoka wa zamani, Shetani, ndani ya abiso kwa miaka 1000. Watu wengi waliokufa kwa sababu ya chuki watafufuliwa. Wakati Yesu ataweka Shetani katika abiso, itakuwa wakati ataponda kichwa cha Shetani baadaye ya miaka 1000. Hatimaye Yesu ataponda kichwa cha Shetani. Enzi kuu ya Mungu itakuwa imetetewa. Madhara yote yaliyosababishwa na Shetani yatakomeshwa. Wanadamu watafurahia amani milele. Tutaona kwamba kitendawili ya kwanza ya inawezekana kwamba Mungu anaweza kuruhusu hivyo. Upendo unaweza kushinda chuki bila shaka. Kwa hakika upendo mshikamanifu utakuwa umeshinda chuki kabisa.
Asante ndugu Latham kwa kutoa hotuba hiyo iliyo wazi. Inasisimua sana kujionea unabii wa Biblia ukitimia wakati huu. Ikiwa ungependa kuwa na mazungumzo ya Biblia bila malipo wakati na mahali panapokufaa, unaalikwa kumpa mmoja wa wakaribishaji jina lako na anwani yako, au unaweza kutembelea tovuti ya jw.org kisha ujaze ombi la kutaka funzo la Biblia. Tutafurahi kufanya mipango ili mmoja wa mashahidi wa Yehova akupe habari zaidi kuhusu ahadi za Biblia zinazotegemeka. Kila juma katika makutaniko zaidi ya 118,000 ulimwenguni pote, Mashahidi wa Yehova wana programu ya kujifunza Biblia kupitia gazeti la Mnara wa Mlinzi. Tafadhali, ukiwa na nakala yako ya Mnara wa Mlinzi, ambatana pamoja na ndugu John Dickey na washiriki wake anapotoa muhtasari wa makala ya juma hii.
Kama alitangaza, tunafurahi sana kufikiria kuhusu funzo la Mnara wa Mlinzi, kama ndugu na dada zetu wanafanya hivyo pia leo, na tunashukuru sana mlileta gazeti yako na mwezi ya June. Ikiwa unataka dakika kuchukua kutoka mfuko au kuandaa katika tablet yako, tunatunza makala. Kichwa chetu inasema usiache makosa ya wengine ya kukwaze. Usiache makosa ya wengine ya kukwaze. Kama tunabaki ushikamanifu na Yehova bila kuruhusu wengine kutukwaza. Baraza mtumwa mwaminifu walichagua andiko kwa sisi ni kulingana na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Inasema muendelee kusameheana kwa hiari au kwa kupenda. Halafu tutajifunza njia kufanya hivyo, na ikiwa tunataka kuangalia sehemu ya kwanza katika gazeti yetu, kujua tutajifunza nini. Tunajua kwamba watu wote dunia nzima ni makosa yenye yanaweza kukwaza wengine, yanaweza, lakini tunajua si lazima. Kupitia funzo letu tutapata jibu kwa maswali tatu. Tutapata jibu kwa swali, sababu gani tengenezo la Mungu ni lenye Kushangaza, na tutajifunza namna gani Biblia unaonyesha kama sisi wote hatukamiliki, na mwishowe tunaweza kutenda namna gani juu ya makosa yetu na ya wengine. Tunashukuru sana tuna ndugu na dada kutusaidia kujibu maswali yetu. Mwanzoni tutamuuliza ndugu Wilonja Malango, anatoka Abilene, Texas, atatusaidia kupata jibu kwa swali yetu ya kwanza. Biblia ilitabirije kuongezeka kwa watu wa Yehova?
Kulingana na unabii kwenye andiko la Isaya 60 kusoma 22, nabii Isaya aliweza kusema kwamba mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa lenye nguvu. Na leo idadi ya watu ni kubwa sana kuliko idadi ya watu wa Mungu ni kubwa sana kuliko idadi ya watu wengi leo, na hiyo inaonyesha wazi kwamba Yehova anaongoza tengenezo letu.
Tunashukuru sana ndugu, tunafurahi umetaja andiko yetu na Isaya. Sasa tunaweza kuchukua Biblia yetu na kusoma pamoja na ndugu Jackton Azeri kutoka Chelmsford, Massachusetts. Atasoma Mika sura ya 4 mstari ya kwanza na ya tatu. Ndugu Jackton?
Nasema, na itatukia katika siku za mwisho kwamba mlima wa nyumba ya Yehova utawekwa imara juu ya kilele cha milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na vikundi vya watu vitamiminika huko. Mstari wa 3, naye hakika atafanya hukumu kati ya vikundi vingi vya watu na kunyoosha mambo kuhusu mataifa yenye nguvu yaliyo mbali. Nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Hawatainua upanga taifa juu ya taifa, wala hawatajifunza vita tena.
Asante ndugu. Kutumia andiko tutauliza maswali inayofuata katika kichwa chetu. Namba 3, Dada Shayo Helen kutoka Vancouver, British Columbia, tunaomba jibu yako. Watumishi wa Mungu wameonyeshaje upendo?
Naona kwamba watumishi wa Mungu walionyesha upendo kwa kutokushiriki katika vita kuu ya pili ya dunia au vita nyingine yoyote. Sasa leo pia sisi kama mashahidi wa Yehova hatushiriki kwenye vita, na hii ni ishara mojawapo ya kuonyesha upendo.
Tunakubali. Asante dada. Swali namba 4, kwa nini inashangaza kwamba watu wa Yehova wanaongezeka? Dada Mackenzie kutoka Houston, Texas.
Inashangaza sana kwamba watu wa Yehova wanaongezeka katika ulimwengu huu kwa sababu Shetani ndiye anaongoza ulimwengu huu na umejaa uovu mwingi sana.
Ni kweli kabisa. Asante dada. Bado kwa 4, tunataka kujua zaidi. Tutauliza swali tena, kwa nini inashangaza kwamba watu wa Yehova wanaongezeka? Pembe tofauti. Dada Lungunga kutoka Pittsburgh, PA.
Inashangaza kwa sababu shetani anajaribu kugeuza watu waiache ibada ya kweli na anatumia njia mbalimbali ili kufanya hivyo.
Safi kabisa. Umefanana jibu yako, tunashukuru. Na tuna kichwa kidogo, tusome pamoja. Kichwa chetu Dada Mumeka inasemaje?
Jaribu la ushikamanifu.
Sawa kabisa. Tunaandaa akili zetu kwa swali inayofuata namba 5. Kwa nini huenda nyakati fulani wengine wakaumiza hisia zetu? Dada Mkire, unatoka Charlotte, Virginia, tunaomba jibu yako.
Biblia inasema kwa uhakika kwamba kutokamilika na kurithi dhambi ya Adamu ndio maana tunaumiza hisia za wengine.
Sawa kabisa. Tunakubali, siwezi kukataa habari hii. Na kuboresha, kukazia jibu yake, tunaweza kusoma Waroma sura ya 5, tuone Waroma sura ya 5. Dada Wambua atasoma kwa sisi mstari wa 12 na 19. Dada Wambua.
Hivi ndivyo sababu kama vile kupitia mtu mmoja dhambi iliingia katika ulimwengu, na kifo kupitia dhambi, na hivyo kifo kikaenea kwa watu wote, kwa sababu wote walikuwa wamefanya dhambi. 19. Kwa maana kama vile kupitia kutotii kwa mtu mmoja wengi walifanywa watenda dhambi, vivyo hivyo pia kupitia kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa kuwa waadilifu.
Asante sana, ulitusaidia kujua chanzo ya dhambi zetu. Na kuhusu sehemu yetu, tuna picha katika gazeti yetu.
Kuuliza, kwa nini huenda nyakati fulani wengine wakaumiza hisia zetu? Dada Ndunde, tunajua umetoka Fort Worth, Texas. Tunaomba utatusaidia kuelewa picha zetu zaidi.
Picha hii, huyu ndugu amekasirika kwa sababu kuna ndugu kutanikoni aliyemkosea.
Sawa, tunashukuru. Labda tulifikiri ni somo tofauti, lakini dada alitusaidia kuelewa kuhusu picha na hisia zake. Ndugu Chebwabwa, Eli ni namba 6. Eli alikosa kuwaadhibu wanawake katika njia gani?
Hapa tunaona kwamba kulingana na andiko la Samueli wa kwanza, watoto wa Elia walikuwa watu ambao hawafai kitu kwa sababu hawakumjua Yehova, na walipofanya dhambi nzito Elia alijua, lakini hakuwazibu. Na kwa sababu ya hiyo sasa Yehova aliweza kuharibu familia yake yote. Na jambo ambalo tunajifunza hapa ni kwamba ikiwa tunataka kupata uzima milele, inabidi tuweze kubaki waaminifu kwa Yehova.
Asante. Nimekosea kidogo, ndugu aliandaa kuongea kuhusu Eli. Dada zetu atatusaidia tu. Tukiona picha zetu katika ukurasa 23, tunaona picha yetu ukurasa 23. Dada Mamera kutoka Vestavia Hills, Alabama, eleza picha kwa sisi tafadhali.
Tukitazama hapa kwenye gazeti, picha inaonyesha Eli akiwa kuhani mkuu katika Israeli na akiwa katika hekalu ili kumtumikia Yehova. Lakini hapo pembeni tena wanaonyesha wanawake, watoto wake wawili wanaozungumza na wanawake, tabia ambayo ilikuja kuleta hasara katika familia hiyo baadaye.
Tunashukuru sana dada. Kuhusu mtu mwingine, swali zetu namba 7, Daudi alifanya dhambi gani nzito na Mungu alifanya nini? Ndugu Kalunga Mwamba kutoka Knoxville.
Daudi aliweza kufanya dhambi nzito, alifanya uzinzi na Bathsheba naye akapata mimba. Daudi alifanya hivyo, Uria aliweza kuwa vitani na aliweza kufanya njama ya kuweza kumrudisha nyumbani kwake ili aweze kulala nyumbani kwake, Uria aweze kuonekana kuwa ni baba mwenye mimba. Lakini Uria kulingana na agizo la mfalme hakutaka kufanya hivyo, kulala kwake, na hilo iliweza kumfanya tena Daudi aweze kumwekea njama nyingine kumrudisha vitani na auawe huko vitani, na jambo hilo liliweza kumletea msiba mkubwa sana Daudi katika familia yake na katika maisha yake.
Tunashukuru na ulieleza njia Daudi alifanya. Dada Goodman, tunaomba kumaliza swali zetu, na Mungu alifanya nini?
Well, bila shaka Daudi hakuepuka nidhamu au matokeo ya dhambi yake, lakini Yehova alimwonyesha rehema kwa sababu aliujua moyo wake, toba yake na rekodi yake ya utimilifu na uaminifu. Kwa kweli kuona kiongozi wao aliyechaguliwa na Mungu akifanya kosa zito kulikuwa jambo la kuvunja moyo au kuhuzunisha. Iliwezekana kwamba watu fulani waliruhusu uamuzi binafsi wa Daudi kuathiri upendo wao kwa Yehova.
Ni kweli, na tunashukuru ulitoka Providence, Rhode Island. Tunashukuru sana dada. Sasa tunaweza kujiuliza swali tunaona katika fungu la 6, ikiwa ulikuwa unaishi wakati wa Eli na kujua kama aliacha watoto wake wafanye mambo ya mubaya sana, ungeacha hilo likukwaze? Pia katika fungu la 7 tuna swali ya mwisho. Ikiwa uliishi wakati huo ya Daudi, ungejisikia namna gani juu ya mambo yenye Daudi alifanya? Ni vizuri kwa sisi kujiuliza maswali hayo. Tunarudi kwa namba 8, sehemu A. Mtume Petro alishindwa kutimiza ahadi yake jinsi gani? Sehemu A, ndugu Mwamba kutoka Knoxville.
Mtume Petro alikuwa amemwahidi Yesu kwamba ikiwa wengine wangeweza kumwacha, yeye angefanya hivyo, na hata ikiwa ingelazimika kufa kwa ajili yake, alikuwa tayari kufanya hivyo.
Lakini katika simulizi la Marko sura ile 14 mstari wa 50 hadi 72 linaonyesha mara tu Yesu alipoweza kukamatwa, mitume wote kutia ndani Petro walimwacha, na Petro hata alifikia kumkana Yesu mara kadhaa kwamba alikuwa hamjui yeye ni nani.
Sawa, so tena tunaona matendo ya Petro. Sehemu B inatuuliza kwa nini Yehova aliendelea kumtumia Petro hata baada ya kukosea. Ndugu Ruhani Fundi kutoka Denver, jibu.
Tunaona Yehova aliendelea kumtumainia Petro hata baada ya kukosea, kwa sababu Petro aliweza kutubu kikweli kweli. Petro anaonyesha wazi kwamba roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Marko 14 kusoma 72 inaonyesha kwamba alilia na kujutia vikali makosa yake. Ndio sababu Yehova aliendelea kuonyesha moyo mwenye rehema na mwenye kusamehe kuelekea Petro, kwa sababu Petro alijitahidi kutenda kulingana na roho na si kulingana na mwili.
Tunashukuru ndugu, umemenya andiko vizuri kutafuta.